Kwa sababu mimi kwa miaka mingi nimezoea kusimama hapa, aidha kununua mchele ama kukula lunch ama kuongeza petroli. Hata kuna wakati nilikuwa nanyolewa hapa, siko kinyozi hapa. Kwa hivyo leo sikuwa na mkutano, ni vile nimesimama pale kula lunch, ndugu yangu Mkombozi, tukakula lunch, alafu nikamwambia sasa nipeleke kwa wale wakina mama wa mchele niwasalamie nikienda. Mimi ni washukuru sana kwa ile bidii mnafanya ya kulea watoto wenu, ya kuweka bidii, na nishukuru Mkombozi ambaye ametutengenezea hii sehemu yetu mpaka sasa imekuwa sete ya ukweli. Niguo kana teguo? Niguo. Vile vile naona mheshimiwa ako hapa. Wapi makofi ya Mary Maingi? Ati ameniambia amesikia niko area, alafu akasema kuje pia tukue pamoja because we are all working together as a team. Hata juzi tumekuwa tu hapa kwa ile program ambayo tulikuwa nayo. Na pia kuna dada yetu hapa Mama Wangui Ngirici. Wapi nduru ya Wangui Ngirici? Hawa viongozi wetu, Mama Ngirici, Mama Maingi, si wanafanya kazi nzuri jameni? Si wanafanya kazi nzuri? Si wanaendelea kufanya kazi nzuri? Wacha nione mikono ya Ngirici na Maingi, Maingi na Ngirici, na mikono ya Mkombozi ambaye ametupatia hii nafasi. Mnajua wakati nimekuja hapa tu Ngurubani, mliniambia mambo kadhaa, na kati ya yale mambo mliniambia bado nashughulikia. Kitu ya kwanza mliniambia mungetaka serikali inunue mchele. Niguo kana tiguo? Si walikuja hapa last week? Si walikuja hapa last week watu wa Alpha na Kenya National Trading Corporation? So wameanza program ya kuoffload mchele ili wakulima wetu wasiingie hasara, na vile vile tunajaribu kuhakikisha kwamba kabla hatujaleta mchele kutoka nje, mchele ya Mwea na ya Kenya ndio kwanza inanunuliwa na serikali. Na hiyo kazi rais amenipatia kuhakikisha kwamba watu ya Mwea wasipate matatizo tena ati hakuna bei mzuri ya mchele, kwa sababu we do not have enough rice in Kenya. So we want government agencies, the military, National Youth Service, government institutions, hakuna ruhusa ya kutafuta mchele from anywhere kabla hatujamaliza mchele ambao tunakuza hapa Mwea na katika sehemu zingine za Kenya. Kwa hivyo tunaendelea kushughulikia. Najua bei, mungetaka hata bei iongezeke kidogo, si namna hiyo? Si tumeona vile tumesukuma mambo ya kahawa na majani chai? Hata hii mchele ndio dhahabu yetu. Tuko njiani kuhakikisha kwamba mmepata nyongeza ya bei ya mchele tukienda mbele. Vile vile wakati nilikuwa hapa mliniambia mambo mengi ya barabara na ile ingine. Leo kwa sababu nilikuwa tu nasimama kuwasalamia, sina muda wa kutaja vile tunafanya, lakini wacha niseme tu kupitia mbunge wetu na wale viongozi wengine wa sehemu hii, we are working together to make sure that ile mambo ya barabara na stima na nini mnahitaji hapa tumeifanya. Vile vile mimi nimeona vijana wangu hapa wa bodaboda, bodaboda hoi, bodaboda hoi, bodaboda hoi. Kwa hivyo vijana wetu wa bodaboda, mimi ningetaka kuhakikishia kwamba mbunge wenu na Mama Ngirici walikuwa wameniuliza siku ile ingine ya kwamba kuna vijana wengi wangetaka Kufundishwa kuendesha bodaboda, lakini hawana pesa ya kwenda driving school kupata leseni, na mkaniomba nitafute watu ya NYS na NTSA wakuja wawatrain wale ambao watajua kufundishwa wafundishwe bila kutozwa ile bei ghali. So please give me another few weeks, nitahakikisha kwamba hiyo program for the whole country we will launch it here in Kirinyaga, kuhakikisha kwamba tumetumia shirika letu ya vijana ya NYS kufundisha vijana wetu kuendesha bodaboda na wapate leseni kwa sababu wengi hawana uwezo wa kulipa ile mafunzo inatakikana ilipwe ili wapate leseni. So we are also working to streamline the industry to make it profitable, na mimi nataka niwapatie support ya serikali kwa niaba ya rais na kwa niaba ya sisi zote. We care about you, we care about our people who are struggling to make ends meet in business, in farming. Those are the people who build the country's transformation. So we are very keen kuhakikisha kwamba wakulima wa mchele, wakulima wa kahawa, wakulima wa maziwa, wana bodaboda, wana biashara wadogo wadogo, kila mtu ametunzwa ili tuwe na nchi ambayo kila mtu anajivunia. Tusiwe na tofauti kubwa ya matajiri na wale ambao hana pesa mingi. Kwa hivyo mimi nataka mniruhusu niendelee na safari. Najua Wang'uru Stadium some work is being finalized hapo, ili tukuje we hand it over, ndio vijana wetu wapate stadium, waanze kutumia hii stadium, wafanyie sports, wakuze talanta zao, wawache kutumia wakati mwingi wakizurura. So we are going to open this stadium. The president has directed that the final works be, sababu naenda sehemu ya Othaya, nilikuwa nataka niachie kibarua huyu mkombozi anitafutie mchele hapa, tutapangana. Unajua mimi ni jirani yenu, si mimi napitia hapa kila siku, so wacha nipangane maybe over weekend, munitafutie saa hii leo, kesho hapa mchele upange nao kina mama wako hapa, nipate mchele wa 2 million shillings. Hii milioni 2, hii milioni 2 napeleka huko Tharaka Nithi. Niko na majirani wengi wanakuja wageni, na ile mchele nanunua hapo haitoshi. Sasa waliniambia wale majirani pale, waliniambia next time when you are in Mwea buy enough rice. Sio ni sawa sawa? So wewe ubaki hapa upangane, make sure every mama hapa amenunuliwa something 2 million shillings. Ikiwa tayari, hata kama ni kesho, nitume lori kuja ichukue ipeleke huku na ulete pesa kwa hawa kina mama. Si namna hiyo? Sio ni mzuri? Ama kuna kazi ingine ya jirani? Si kazi ya jirani si niyo tu? Si niyo tu unanunulia jirani wakati unafika nyumbani. Kwa hivyo mimi sitaki kuzidi kupita hapa. For now, muko na, is this a group or what now? The traders here wanakuwa organized in a group or what? Yeah.
Hao ni wakina mama wakulima na wafanyi biashara wale ushagia mchele hapa.
Yeah. Yeah.
Na hapa tuko ni Nice Rice Millers, ile inajulikana Kenya mzima, haichanganyi mchele, ni Bishori grade 1. Wakenya wanakuja kila pahali. Wholesale supermarket wanaenda wanapack na brandi zao tofauti. Nice Rice Millers ushaga mchele over 60% ile inakuchwa Mwea. Alafu Wale wanataka kukula mchele all over the country wanakuja wananunulia hao wakina mama. Deputy President ni customer wetu mkubwa sana wa hoteli na hata hapa Nice Rice Miller kwake hakujawahi kuliwa mchele ingi.